Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji amesema kuwa serikali imetoa vibali vya kuingiza mchele nchini tani 90,000 kwa ruhusa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutambua umuhimu wa zao hilo kwa taifa, kauli ambayo ameitoa leo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na vyombo vya habari.
Serikali imechukua hatua baada ya kujiridhisha kwamba tuna uhitaji pia wa kuongeza kiwango cha uwepo wa mchele ndani ya taifa letu, na tumetoa vibali kwa wafanyabiashara. Mchele wa tani 90,000 utaingia nchini na umepewa ruhusa na Mheshimiwa Rais kwa kutambua umuhimu wa zao hili ndani ya taifa letu wa kuondolewa baadhi ya kodi ili zao hili liweze kuongezeka kwenye soko letu. Hivyo tunataraji kuanzia wiki ya mwisho ya mwezi huu wa pili, wiki ya kwanza ya mwezi wa tatu, zao la mchele litapungua bei na Watanzania waweze kufikia zao hilo na kununua katika bei inayohimilika. Hivyo ni muhimu sana kuona bidhaa hizi bei zake zinaendana na jitihada zinazochukuliwa na serikali yetu. Niendelee kuwahakikishia Watanzania wote kwamba serikali itaendelea kuchukua hatua madhubuti kwenye maeneo yote ambayo yanaonekana kuchangia kuongezeka kwa mfumuko wa bei ndani ya taifa letu, ili kama taifa tuendelee kubaki kwenye wigo wa mfumuko wa bei tuliokubaliana ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini ndani ya Jumuiya ya Nchi za Maendeleo Kusini mwa Afrika. Ni muhimu sana haya yote tukayazingatia, sisi serikali tunayazingatia, wafanyabiashara tuyazingatie, na watumiaji nao pia tuweze kuzingatia kwa pamoja kwa maslahi mapana ya taifa letu. Wizara yetu kupitia Tume ya Ushindani tutaendelea kusimamia utekelezaji wa sheria ya ushindani namba 8 ya mwaka 2003 na kanuni za ushindani za mwaka 2018 kwa lengo la kumlinda mlaji na kushajihisha ushindani wa haki ndani ya taifa letu. Vile vile, serikali inaendelea kuchukua hatua madhubuti za kuimarisha uzalishaji wa ndani wa bidhaa muhimu na mazao ya chakula ili kudhibiti mfumuko wa bei ndani ya taifa letu. Aidha, wizara yetu itaendelea kuimarisha upatikanaji wa taarifa za uhakika za bei za bidhaa zote muhimu na masoko yote. Tutaendelea pia kufanya uchambuzi na kusambaza taarifa hizi kwa wadau wetu ili tufanye maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Wizara pia itaendelea kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia Idara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara iliyoanzishwa kwenye mamlaka ya serikali za mitaa kote nchini ili tupate taarifa za kuaminika na kwa wakati kwa maeneo yote nchini. Nitumie fursa hii kuwahimiza maafisa biashara wote nchini kuhakikisha wanakuwa na ushirikiano wa karibu na maafisa ugani kwenye serikali za mitaa ili tuweze kufuatilia kwa karibu kujua uzalishaji wa bidhaa zote muhimu ndani ya maeneo yetu kwenye halmashauri zetu zote 184, hasa mazao ya kilimo, kwani wananchi wanaelekea kwenye mavuno sasa, ili tuweze kuwasaidia wakulima wetu wasiuze mazao yao kwa bei ya chini kwa sasa, alafu baadaye waje kuyanunua kwa bei ya juu. Kwa hiyo ni muhimu sana maafisa biashara wafanye ufuatiliaji wa hali ya juu, tujue uzalishaji kwenye kila halmashauri ya mazao ya chakula ukoje, na ili tuweze kujua kwenye maghala yetu, kwenye halmashauri zetu zote pia tunahifadhi chakula kwa kiwango gani, ili kuondokana na changamoto hii. Nitoe rai kwa wazalishaji wa bidhaa zote za viwandani kuongeza jitihada za uzalishaji wa bidhaa na kwa ubora unaohitajika sokoni. Masoko yamefunguka, hatuna sababu ya kulalamika. Malighafi nyingi tunazo ndani ya taifa letu. Tutumie fursa hiyo ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu tuweze kuzalisha bidhaa za kutosha ili tuweze kuuza kwenye masoko hayo bila kuleta athari kwenye upatikanaji wa bidhaa husika, lakini bei ya bidhaa hizo.
Kumekuwepo na malalamiko kadhaa ya watumiaji wa bidhaa zetu za viwandani kuhusu moja, ujazo na pili, ubora wa bidhaa zetu. Ni muhimu sana tukajitahidi kuzingatia hali halisi ya uzalishaji, na kwa hili ni watake Wakala wa Vipimo Tanzania kufanya tathmini na ufuatiliaji wa karibu kwenye viwanda vyote vinavyozalisha hapa nchini, lakini bidhaa zote zinazoingia ndani ya nchi yetu kupitia kwenye mipaka yetu yote wafuatilie kwa karibu ili tujue ni bidhaa za aina gani katika ujazo wake, lakini ni viwango vipi vinavyohitajika ndani ya soko. Sote kwa pamoja tumeona zipo clips zinazunguka kwenye mitandao mbalimbali zikionyesha aina ya saruji ambayo inasemekana iko chini ya ujazo unaoonekana kwenye kifungashio. Sisi kama wizara tumeanza kuifuatilia na hatua kali zitachukuliwa kwa mzalishaji huyo na wengine kama itathibitika kweli kinachoonyeshwa ni cha ukweli. Mwisho, tunaelekea kuanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa wenzetu Waislamu, lakini Kwaresma kwa wenzetu wa Kristo. Ni matarajio ya serikali kwamba bei ya bidhaa zote zinazotumika kwa wingi kwenye kipindi hiki hazitopanda. Ndugu zangu wazalishaji wa sukari nchini, tumekuwa na vikao vya pamoja na kwa umoja wetu tumekubaliana kwamba tuna sukari ya kutosha ndani ya nchi yetu. Hivyo hatutarajii kuona bei ya sukari inapanda kwa kisingizio chochote kile. Lakini kama mlivyosikia, tumeeleza bei ya unga wa ngano tangu mwezi wa kwanza, mwezi huu wa pili imeshuka. Maana yake sasa tuna unga wa ngano wa kutosha ndani ya taifa letu. Ni maelekezo ya serikali kwa wafanyabiashara wote kuhakikisha bei ya unga wa ngano haipandi katika kipindi hiki ambacho Watanzania wanaingia kwenye ibada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kwa kuingia kwenye Kwaresma.